Githunguri. Of course tuko hapa kumsindikiza mwenzetu na miongoni mwa wasanii na watu ambao wamefika hapa ni Kasolo. Mambo vipi Kasolo?
Niko vizuri kabisa, imekuwa vizuri, ila tumebanwa sana pale ndani, watu walikuwa wengi sana.
Uko vizuri? Shughuli imekuwaje? Kweli. Yeah. Pengine ulikuwa unatarajia watu wajae kiasi hiki?
Mimi nilikuwa nadhani tutapata viti. Unajua mimi sijaizoea kwenda event alafu nikose kiti maisha yangu, lakini sasa leo nimekosa, though nimepata recognition.
Yeah.
MC Kirobi vile aliniona tu aliniita nikaimba na nikawekwa hapo mbele na pasta, lakini nimeshindwa mpaka nikaibidi niache mazishi.
Na pengine uhusiano wako na mwenda zake ilikuwa gani?
Mimi ni family ya TikTok eh? Na nimekuja kuzindikiza one of the TikTokers. Sijuani na yeye into personal level, lakini kuna wakati nilimtumia gift last month, alafu akanifollow na nikamfollow kwa TikTok. Hivyo ndivyo nilimjua Chira. Lakini na ile vibe yake ya kuongea vile kuchekesha, kusema mtu usimpatie stress.
Kwa hivyo
We si pesa.
Kwa hivyo hamjakuwa na mazungumzo yoyote kabisa na Brian Chira?
Sijawahi ongea naye. Mwenye nimekuwa nikiongea naye ni Peter Kioi.
Okay, kwenye TikTok hii swali nilikuwa nimekuuliza kule lakini hatukuwa na sauti, nitauliza tena. Last week kumekuwa na issues, watu wanasema kwamba TikTok ni kama kuna kitu kinaendelea, either wanasema sijui ni cult, sijui ni nini, wanasema kwamba watu wa TikTok wanakufa sana. Sijui kikwako wewe unasemaje mwanangu?
Watu waache ujinga. Mama yangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja. Babangu alikufa TikTok ikiwa haijakuja. My sister the same. Na watu wengi hata Kenyatta akikufa wakukuwa na TikTok. Wenye wanasema watu wanakufa sababu ya TikTok, nyinyi ni wajinga, fungueni app zenu. Maana hiyo ni kudunisha watu ama kuwatoa watu moyo. Ile ni app ya kutukutanisha watu. Tumejuana na watu wengi, tumekuwa na umoja. Kama si TikTok hiyo pesa ilichangwa hapa haingechangwa. So mwenye anasema ni cult, yule ni mrog, ni mchawi.
Ni kitu gani imekufunza kwenye mazishi ya Chira?
Nimejifunza ya kwamba Wakenya tunapenda kusupport mtu wakati hayuko. Hiyo ni moja. Kitu kingine, Wakenya tunajua kushikana na kufanya kitu tukitaka. Wakenya wakisema leo hii watabomoa mlima, watabomoa na vidole, hawataitisha mashoka na hizo matrakta. So Kenyans are united, na pia tujifunze pia kusupport watu wakiwa hai. Hii imeni challenge sana. I wish tungenunulia Chira limousine akiwa hai, aendeshe, afurahie maisha, lakini mahali huko anafurahia. Maybe anafurahia. So nimejifunza mengi. Lakini mimi kama mnataka kunisupport siku moja, pesa yangu mnipee nikiwa hai.
Kasolo, kuna wasanii wengi ambao wametoa nyimbo ikiwemo Justina Syokau, Otile Brown yeye mwenyewe alisema atakuja kuperform na tumemwona akiperform pale, na wewe hukuweza kumtolea Chira ngoma. Kikwako mbona,
Huyo kijana maana ni mtoto wa mtu, na sikukataa kumwimbia sababu simpendi, na mkitaka naweza muimbia. Yeah.
how do you rate TikTok sasa hivi tunapoongea?
TikTok ndio dunia. TikTok ndio dunia. Kama huko TikTok uko nyuma sana. Maana mimi niliingia, unajua mimi nilikuwa na criticize TikTok sana. Nilikuwa naona TikTok ni wajinga. But nilipoingia nikapata followers na nikapata iko na wasomi na watu wanajielewa. Kama kina Kirobi wako huko, Baba Talishi, anaitwa Talisha. Nyako is my friend pia ako huko. So TikTok ni mahali pazuri.
Ni kitu gani ama ni
Ukisema kidogo, ukisema TikTok ndo dunia, unamaanisha nini haswa?
Imetuteka in a way, tumetekwa, tuko huko. Uone tunakesha sometimes. Okay, ni mtandao ambao unaleta ngumzo ama maongezi ama connection kubwa iko TikTok. Masikio mvua, Wakamba wanasemanga mvua. Asisikie maneno ya watu, maana atasemwa mengi. Amefanya kazi kubwa ambayo mimi Kasolo singewezana nayo. Ile bidii amefanya huyo kijana, anafaa tumpatie hata award Kenya, tumrecognize kama vile naonanga mkirecognize Nyako my friend. So pia Baba Talisha apewe heshima yake na recognizewe kivyake. Yeye ni hero na tumpatie maua yake akiwa hai. Yeah.
Kasolo, you're an artist. To expect nini kwako mwaka ukiisha?
Oh, nimetoa nyimbo mingi. Kuna nyimbo yangu imetrend sana inaitwa Tumete Mbali. That is my latest. Na pia nitaimba zaidi maana mimi ni msanii. Niko na song inaitwa Tumete Mbali na imenoga sana. Yeah.
Thank you so much, Kasolo. Thank you so much.
God bless you.